Abel, kama kawa kama dawa, nimerudi tena. Nilikuwa nataka niwaambie leo hii video ni mada. Hii mada ya leo inamaanisha, je, Mungu alitoka wapi? Na kuna wengi, hii mada ya leo inaongelea kwamba kuna wengi hawaamini kuna Mungu. Kuna watu wengi hawaamini hayo mambo kabisa, sijui kwa nini. Sasa tutaangalia vile watu kama hao wanafikiriaje. Hebu kwanza ni kwa nini wanafikiria hivyo, tutaona masababu zao. Kwa vile wengi wao huko nje hawaamini kweli kuna Mungu. Wengine wanauliza Biblia iliandikwa na nani? Ambao Biblia ni Mungu, iliandikwa na watu ambao waliongea na Mungu. Ushaona, Mungu aliongea nao akaandika. Yeah. Ndio hivyo sasa. Haya. Sasa hebu tuingie kwa mada. Hapa tuanzie hapa juu. Kama watu kama Darwin. Darwin, mageuzi na Mungu, mijadala ya sasa. Watu kama Darwin hao, watu kama hao ni wale ambao waamini Mungu. Tuingie hapa. Wana mageuzi wanaamini kwamba Mungu hakuwa mwanzishi wa dunia, badala yake lilikuwa jambo la asili linaloanza na molekuli zisizo hai zinazobadilika na kuwa mtu wa kisasa. Sasa wanaamini kwamba sisi binadamu tulianza na molekuli, alafu baadaye tukakuwa binadamu. Sasa tuna watu kama hao duniani. Hapa tunaangalia je, mageuzi yanapinga Mungu? Hebu tuangalie hapo inasema vipi. Uongo. Watu wengi walio wa kidini hawaoni mgongano kati ya imani zao za kidini na mageuzi. Wanakubali mageuzi kuwa dhani ya msingi katika sayansi huku pia wakimwamini Mungu. Ushaona, kuna hao mafake Christian pia wanafikiria hivyo. Je, unaweza kuamini mageuzi na bado unaamini kwamba kuna Mungu? Haya. Kuzingatia hali ya mipaka ya sayansi na kubainisha nadharia ya mageuzi kuwa isiyoamini kwamba hakuna Mungu badala ya kutoamini kuna fafanua kwamba mwanafunzi Mkristo anamwamini Mungu anaweza kweli kukubali mageuzi. Haya. Hiyo ndio dunia tunaishi leo. Haya, je, nadharia na mageuzi inamaanisha hakuna Mungu? Je, kanisa inaamini mageuzi? Haya. Kanisa halina msimamo rasmi juu ya nadharia ya mageuzi. Mageuzi ya kikaboni au mabadiliko ya tabia za kurithi za spishi kwa wakati ni swala la uchunguzi wa kisayansi. Hakuna kitu ambacho kimefichuliwa kuhusu mageuzi. Mageuzi ni evolution story, eh? Mungu anasema nini kuhusu mageuzi? Haya. Hakuna mahali popote katika Biblia inaposema au kupendekeza kwamba kila aina ilikuwa na uumbaji wake. Maoni ambayo yanaungwa mkono kwa nguvu na watu wanaoamini uumbaji ni kwamba viumbe vyote vilivyo hai vimebaki vikiwa vimetulia baada ya muda. Mungu aliumba kila kiumbe jinsi tunavyoona viumbe hivi leo. Haya. Je, kuna uthibitisho wa kisayansi kwamba Mungu yuko? Haya. Sayansi inahitaji uthibitisho. Imani ya kidini inahitaji imani. Wanasayansi hawajaribu kuthibitisha au kukanusha uwepo wa Mungu kwa sababu wanajua hakuna jaribio ambalo linaweza kumtambua Mungu. Haya, mshasikia.
Hiyo nyingine hiyo taangalia kwa nini siwezi kumwamini Mungu. Ai, he. Yaani kuna pia hiyo sababu rahisi zaidi kwa nini mtu anaweza asiamini katika Mungu ni kwamba haoni sababu yoyote kwa kushawishi au ushahidi wa kuamini. Hawawishi haja ya kuamini katika Mungu ili kueleza ulimwengu unaowazunguka, wala hawaamini kwamba kuna Mungu wa lazima ili wanadamu waishi maisha mazuri yenye furaha na yenye maana. Haya, kuna tu kama hao eh? Huko huko nje kuna tu kama hao. Je, Mungu anahusika katika mageuzi? Haya. Namna zote na uhai zilibadilika kutoka kwa umbo la awali, lakini uhai na mageuzi yaliyofanywa kwanza na Mungu bila kusudi au mpango hususa. Uhai wa aina zote ulitokana na umbo la awali, lakini haijulikani ikiwa Mungu alihusika katika mageuzi. Haya, je, ni hoja gani bora dhidi ya mageuzi? Hiyo tunajam, tunajuaje kwamba Mungu ni halisi? Kama ilivyotajwa awali, uthibitisho wa kuwepo kwa Mungu unapatikana kwa wingi kupitia uumbaji, dhamiri, busara na uzoefu wa mwanadamu. Zaidi ya hayo, imani ya kibibilia, tofauti na dini nyingine za kitamaduni, inaweza kukaguliwa, inajifungua kwa uchunguzi wa umma. Okay. Je, wanasayansi wanamwamini Mungu? Haya. Wanasayansi na wanatheolojia wameandika kwa ufasaha juu ya kutaajabisha kwao na kustaajabia historia ya ulimwengu na uhai kwenye sayari hii, wakieleza kwamba hawaoni mgongano wowote kati ya imani yao kwa Mungu na uthibitisho wa mageuzi. Biblia inasema nini kuhusu dinosauria? Mungu alimwambia Nuhu, na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaingiza ndani ya safina ili kuwahifadhi hai pamoja nawe, watakuwa mume na mke. Hiyo ni Mwanzo 6:19. Dinosaria chache ndogo zingekuwa kwenye safina. Aina kubwa zaidi za dinosaria labda zilikuwa changa na ndogo kwenye safina. Haya. Nani aliandika Mwanzo? Haya. Musa, mapokeo yanamsifu Musa kama mwandishi wa Mwanzo, na vile vile vitabu vya Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na sehemu kubwa ya Kumbukumbu la Torati. Hata hivyo, wasomi wa kisasa hasa kuanzia karne ya 19 na yani ya 19 na kuendelea huweka uandishi wa vitabu hivyo katika karne ya 6 na 5 KK, mamia ya miaka baada ya Musa anayedaiwa kuwa aliishi. Haya. Dunia ina umri gani kulingana na Biblia? Takribani miaka 6,000. Dunia miaka yake ni 6,000 kwa Biblia. Kuhusu umri wa dunia, rekodi za nasaba za Biblia pamoja na akaunti ya Mwanzo ya Mwanzo ya uumbaji zinatumika kukadiria umri wa dunia na ulimwengu wa takribini miaka 6,000 na kutokuwa na uhakika kidogo juu ya ukamilifu wa kumbukumbu za nasaba kuruhusu miaka elfu chache zaidi. Mshasikia dunia miaka mingapi kwa Biblia? Je, Wakristo wanaamini katika dinosaria? Haya, Wakristo wanaoamini katika dunia changa wanaweza kubishana kwamba aidha dinosaria hawajawahi kuwepo Au kwamba waliishi hapa hivi majuzi zaidi na uchumba wa visukuku hautegemeki. Hata hivyo, Wakristo wengi wanafikiri kwamba Biblia inalingana na dunia ya zamani zaidi. Haya. Ni dini gani zinazokubali mageuzi? Haya. Dini gani? Maoni ya makundi ya kidini kuhusu mageuzi. Ubudha, Wabudha wengi hawaoni mgongano wa asili katika mafundisho yao ya kidini na nadharia ya mageuzi. Kwa hivyo Wabudha wanaamini evolution theory. Ukatoliki, kanisa Katoliki kwa ujumla linakubali nadharia ya mageuzi kama maelezo ya kisayansi kwa ajili ya maendeleo ya maisha yote. Ushasikia, Wakatoliki pia wanaamini evolution theory. Haya, kanisa la maskofu. Haya, Wakatoliki tumejua hapa, Wakatoliki wanaamini evolution theory. Adamu na Hawa waliishi muda gani uliopita? Adamu ya kromosomu ya Y Adam na Hawa ya mitochondrial, babu wa kawaida wa matrilineal wa hivi karibuni aliishi karibu miaka 155, yani 155,000 iliyopita, wakati babu wa kwa kawaida wa hivi karibuni aliishi karibu miaka 200,000 hadi 300,000 iliyopita. Haya, Biblia inasema nini kuhusu dinosaria na watu wa mapangoni? Hiyo tushati. Je, Biblia na sayansi vinaweza kupatanishwa? Kupatanishwa Biblia na sayansi ni kuzitumia kwa malengo tofauti. Michel Blackard wanasisitiza kwamba sayansi inaweza kueleza jinsi ulimwengu na uhai ulivyokuwa, lakini si maana ya maisha. Biblia huchunguza maana ya uhai unaotegemezwa na Mungu muumba, lakini haikukusudiwa kamwe kuwa kitabu cha sayansi. Haya, je, Biblia ni kweli kadiri? Je, mbinguni ni kweli ndiyo au hapana? Kuna watu pia wanauliza hizo swali. Ndiyo, kulingana na wengi mbingu ni halisi. Kama vile dunia tunayosimama juu yake, uwepo wake unathibitishwa katika maandiko mengi ya kidini na kupitia shuhuda nyingi za kibinafsi. Watu binafsi mara kwa mara huzungumza kuhusu kuwa na kilele kipitacho au uzoefu wa mbinguni. Hebu niangalie hapa. Okay. Kwa hivyo sasa mimi nitaenda kwa video fulani ambao hii video hapa, hebu nifanye pause na niweke speaker hapa. Hii video ni watu wanauliza where did God come from? Ushaona? Haya, hebu tusikie.
Being a very honest person, I'm sure you can.
Hebu tuanze tena.
I am confused. Being philosophically consistent and being a very honest person, I'm sure you can tell me where God came from. And I am confused.
Tuanze tena kidogo.
Being philosophically consistent and being a very honest person, I'm sure you can tell me where God came from.
Ngojea kwanza nipunguze hapa sauti.
In addition, I am confused.
Sorry, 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 sorry.
Being philosophically consistent and being a very honest person, I'm sure you can tell me where God came from.
Tuendelee.
In addition, once you've told me where God comes from, please try to clarify how you can figure that a spiritual force can have an impact on a material universe to create it. I think that some years ago we already talked about that kind of thing in philosophical circles at any rate, by posing the question, if angels are made of spiritual matter and a pen is made of material matter and spiritual matter displaces no space, how many angels can dance on the tip of a pen? I have a sense of sort of reversal experience here, but please do, go ahead.
You got 5 minutes. Now, I just want to know which question.
That's all right. You may take the rest of the minute.
We're supposed to do one question at a time. Which one would you like? That was part of the format for the debate. So which question?
I want you to fill in the story of the rest of the beginning of the universe. God, spiritual matter, impact on material matter.
Okay, so two questions. All right. Go ahead. All right, your question, where did God come from, assumes that you're thinking of the wrong, obviously it displays that you're thinking of the wrong God, because the God of the Bible is not affected by time, space, or matter. If he's affected by time, space, or matter, he's not God. Time, space, and matter is what we call a continuum. All of them have to come into existence at the same instant, because if there were matter but no space, where would you put it? If there were matter and space but no time, when would you put it? You cannot have time, space, or matter independently. They have to come into existence simultaneously. The Bible answers that in 10 words. In the beginning, there's time. God created the heaven, there's space, and the earth, there's matter. So you have time, space, matter created, a trinity of trinities there. Just as you know, time is past, present, future. Space has length, width, height. Matter has solid, liquid, gas. You have a trinity of trinities created instantaneously, and the God who created them has to be outside of them. If he's limited by time, he's not God.
Amen.
The guy who created this computer is not in the computer.
Amen.
He's not running around in there changing the numbers on the screen, okay? The God who created this universe is outside of the universe. He's above it, beyond it, in it, through it. He's unaffected by it. So the concept that a spiritual force cannot have any effect on a material body, well, then I guess you'd have to explain to me things like emotions and love and hatred and envy and jealousy and rationality. I mean, if your brain is just a random collection of chemicals that form by chance over billions of years, how on earth can you trust your own reasoning processes and the thoughts that you think? Okay? So, your question, where did God come from, is assuming a limited God, and that's your problem. The God that I worship is not limited by time, space, or matter. If I could fit the infinite God in my 3-pound brain, he would not be worth worshiping, that's for certain. So that's the God that I worship. Thank you.
So ukiangalia hiyo ilikuwa debate ya evolution theories, yani wale ambao waamini Mungu wanaamini Darwin's theory, wanaamini hizo wa sayansi wale wa sayansi wale ambao waamini Mungu wamejibiwa na time, space and matter. Wao wanaamini time, wanaamini space na matter, lakini sasa Mungu yuko nje ya hizo tatu. Wameexplainiwa vizuri, wakaamini wakakuwa Wakristo baadaye. Kama kawa kama dawa. Kombo Abel, narudi tena kama kawa. Sasa hiyo video ni kwa wale ambao waamini kuna Mungu. Hiyo ni majibu yenu umepata wenyewe. Let's go, tuendelee. Weka Yesu mbele kama kawa kama dawa. Let's go.